Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati striker mpya wa Simba Sports Club Chris Mugalu the Animal akiendeleza kasi yake kuzifumania nyavu, mambo yanaendelea kuwa tofauti kwa nyota aliyetua kwa mbwembwe katika timu hiyo Bernard Morrison. Mugalu aliyesajiliwa pamoja na Morison katika kipindi kimoja anaendelea kuwatungua makipa wa timu pinzani, lakini mabao yanaonekana kukauka kwa upande wa Morison ambaye wengi walitegemea angekuwa tishio kweli kweli katika kuzifumania nyavu kutokana na makali yake aliyoyaonyesha kwa muda mfupi akiwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Winga huyo raia wa Ghana tangu alipoifungia Simba bao katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Namungo FC Agosti 30 hajaweza tena kufanya hivyo katika mechi 7 mfululizo zilizofuata za Simba Sports Club katika ligi kuu na zile za kirafiki dhidi ya Mlandege, Biashara United, African Lyon, FFC, Gwambina FC, JKT Tanzania na Mtibwa Sugar. Katika mchezo dhidi ya Namungo FC, Morison ndiye aliyefungia Simba Sports Club bao la pili kwa shuti la mguu wa kulia, huku la kwanza akilisababisha yeye kutokana na penalti ambayo ilipatikana baada ya kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari. Lakini baada ya hapo nuksi ya kutokuzifumania nyavu imeonekana kumwandama Morison, kwani ameshindwa kufunga bao katika jumla dakika 319 alizocheza kwenye mechi 7 za kirafiki na zile za ligi kuu Tanzania bara. Nongwe ilianza katika mechi dhidi ya Ihefu FC ambayo Simba Sports Club ilibuka na ushindi wa magoli 2-1 aliyocheza kwa dakika 67 na baadaye akashindwa kufunga katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo nayo alikuwa uwanjani kwa jumla dakika 67 za mchezo huo. Mambo yakaanza kugeuka zaidi kwa Morison katika mechi 4 zilizofuata ambazo Simba Sports Club ilicheza dhidi ya Biashara United, Gwambina FC, African Lyon na JKT Tanzania, kwani zote alianzia benchi na licha ya kuingizwa uwanjani hakuweza kuonyesha makeke yake ya kuweza kufunga goli lolote. Katika mechi dhidi ya Biashara United, Morison aliingia katika dakika 72 na kushindwa kufunga. Akacheza kwa dakika 22 dhidi ya Gwambina FC bila bao na kisha katika mchezo dhidi ya African Lyon hakufanya hivyo licha ya kucheza kwa dakika 28. Lakini katika mchezo wa juzi wa kirafiki dhidi ya Mlandege, benchi la ufundi la Simba Sports Club lilimpa fursa ya kucheza kwa dakika 90, lakini licha ya timu hiyo kushinda magoli 3-1, Morison aliondoka patupu, huku mabao hayo yakifungwa na Chris Mugalu the Animal aliyepachika magoli 2 na moja likifungwa na beki Ibrahimu Ame. Kitu kikubwa na cha kujivunia ambacho Morison amekifanya katika michezo hiyo yote 7 aliyocheza ni pasi ya mwisho moja ambayo ilizaa bao la Chris Mugalu katika ushindi wa mabao 3-0 ambao Simba Sports Club waliupata dhidi ya Gwambina FC. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck hata hivyo amemtetea Morison na kusema takwimu hizo sio kitu ambacho anatilia muhimu sana, isipokuwa namna wachezaji wote wanavyocheza. Takwimu hazihitimishi kila kitu katika mchezo wa soka, ingawa zinasaidia kumjengea mchezaji hali ya kujiamini. Jambo la muhimu la kuangalia ni mchango wa wachezaji ndani ya uwanja na namna wanavyocheza. Unaweza kuwa na takwimu nzuri na usicheze vema, alisema Sven Vandenbroeck ambaye ametua na kikosi chake jijini Mbeya akielekea Sumbawanga kuifuata Tanzania Prisons kwa mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanadai kuwa Yanga wamemfunga Morison ili asiweze kufurukuta kabisa na aonekane yeye ni garasa, na hiyo imetokana na jinsi Morison alivyoondoka katika mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.